Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 5 2018. Leo tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Beda Mhashamu. Masomo ya leo, somo la kwanza kutoka katika waraka kwa Yakobo sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 12. Somo la pili ambalo ni Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Kwa ufupi, Mhashamu Beda alizaliwa huko nchini Uingereza mwaka 673 na alikuwa padre, na kazi kubwa aliyoifanya akiwa padre ni kufundisha pamoja na kuandika mambo mengi. Na tunaambiwa kwamba alikuwa na utakatifu wa hali ya juu na akili nyingi sana, na kwa sifa hizo mbili watu wakampa jina la Mhashamu. Na aliandika vitabu vingi, mfano vitabu vya sarufi, vitabu vya nyimbo, mashairi, hotuba mbalimbali, maisha ya watakatifu 114 na kadhalika. Na wakati wa ugonjwa wake, ukisoma historia ni kwamba alitafsiri Injili ya Yohane. Tumuombe Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Beda Mhashamu tuige mambo yake mazuri, hasa utakatifu wake mkubwa, lakini zaidi ya vile kuwashirikisha wengine vipaji tunavyokuwa navyo. Kama yeye aliweza kuandika, alikuwa na kipaji hicho, wewe na mimi tunaweza tukawa na vipaji vilivyo tofauti, tuwashirikishe wengine. Katika somo la Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 12, utasoma Yesu, Mafarisayo walimuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Yesu akawaambia kwamba imeandikwaje au Musa aliwafundishaje? Wakamwambia Yesu kwamba Musa aliwaambia wanaweza kumwandikia wake zao talaka. Swala la talaka, swala la ndoa kuvunjika siku hizi ni kitu cha kawaida, na zipo sababu nyingi ambazo pengine kwa wakati huu si vizuri kuanza kuzijadili kutokana na muda tunaokuwa nao. Lakini watu utaona wengine wanasema hawatengani na wake zao, hawawapi talaka kutokana na hofu. Mfano hofu za ndugu, jamaa, wanafamilia, nikimwacha mke wangu au mume wangu itakuwaje? Na wengine wanatushirikisha, wanasema viongozi wa dini, maana yake sisi wachungaji au kanisa limeweka sheria kwamba mtu aishi na mke wake au na mume wake maisha yake yote. Na tunashuhudia kuna familia nyingi pia ambazo unaona baba na mama wakitoka nje ni mke na mume, lakini ndani ya familia kila mtu ni nyumba tofauti tofauti, japo jengo moja. Changamoto ni nyingi katika familia zetu, lakini Yesu aliwapa jibu Mafarisayo hivi kwamba imeandikwa katika Agano la Kale kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake, na yeye ataambatana na mwenzake, na wote watakuwa mwili mmoja, kujenga familia. Lengo la Mungu ni kwamba watu waishi maisha yao yote, mume na mke. Haya ni matatizo yanayojitokeza kutokana na shida mbalimbali tunazokuwa nazo. Tumuombe Mungu, na hasa kupitia maombezi ya Mtakatifu Beda Mhashamu, familia zetu ziweze kuishi kwa amani, mapendo na umoja. Vinahitajika sana. Na tukipata familia zilizo bora, maana yake tutakuwa tutajenga kanisa lililo imara na taifa lililo imara. Na vile vile kupitia maombezi ya mtakatifu huyu, basi ndoa zizidi kudumu. Hii ndiyo iwe sala yetu. Nikutakie siku njema ya neema na baraka, na Mungu Mwenyezi akubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.